E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maimartha ameibuka hapa na habari nzito kweli kweli kuhusiana na Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Unaambiwa ni kuna mgogoro kati ya Zuchu na familia ya Diamond Platnumz mzito. Na Maimartha hapa bwana amempigia simu Diamond, amempigia simu Zuchu na kuzungumza kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea chini kwa chini kati ya Zuchu na familia ya Diamond Platnumz. Maimartha anasema Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch kwa sasa wamerudiana na penzi lao ni la moto kweli kweli. Maimartha anasema liko juu kama gorofani kwa Diamond Platnumz pale Mbezi. Anasema liko juu sana. Sasa familia inamkubali Tanasha kuliko ambavyo anamkubali Zuchu. Ndio maana sasa unaona hizi hekaheka za familia kwenda Kenya na nini. Unajua hiyo yoyote ni kwa sababu Diamond Platnumz na Tanasha penzi limerudi tena kwa kasi ya ajabu na liko juu gorofani kwa Diamond Platnumz. Tumsikilize hapa Tanasha Donna Oketch Maimartha akizungumza kuhusiana na hilo sakata la Tanasha, Zuchu na familia ya Diamond Platnumz na Diamond pia.
Inasemekana Tanasha ndio fimbo ya kumchapia Zuchu.
Yaani kama Zuchu ana moyo mwepesi ataongea la kwanza mpaka la mwisho. Subirini.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy. Please try again later.
Lazima nimuulize Diamond. Imekuwaje bwana? Namna gani pale?
Asante kwa kuchagua Vodacom.
Yara.
Namba unayopigia haipatikani kwa sasa. Tutamtaarifu kuwa ulimpigia atakapokuwa hewani. Thank you for choosing Vodacom.
Nasibu,
The number you're calling,
ungetakiwa useme
we will notify the customer that you have called.
imekuwaje bwana. Haya, vuteni kiti mkae.
Ni washtue tu. Kwa sasa penzi la Tanasha na Diamond lipo on. Navyowaambia lipo pale juu ya ghorofa Mbezi kwa Zena, ghorofa analoishi Diamond na mama yake kipenzi, lipo juu tena lipo lele lele. Si unakumbuka Tanasha aliwahi kuishi nyumba moja na Zuchu? Ndiyo. Wote wakihemea penzi la msanii Diamond Platnumz. Ilikuwa kizaazaa, lakini hayo yaache yapite. Leo hii kuwaona ndugu zetu wakiwa Nairobi lisiwe jambo la kutushangaza. Na wakati Zuchu anaishi kwa Diamond, Zuchu aliwahi kumwambia Nasibu, ikitokea Mwenyezi Mungu akatufanyia wepesi tukaoana, nitaomba tuishi wawili tu bila ndugu zako. Haya. Yaani ni kama vile wewe ukiwaona wanini hawa ndugu zako, wenzako wanasema watawapata lini? Inasemekana msanii wetu wa kike alimwambia mpaka Nasibu, hata huyu Taya angeenda kwa mama yake, tubaki wawili tu, hatuwezi kugombana. Jamani, huyu Taya unaambiwa anaishi na Nasibu miaka nenda rudi. He, na unaambiwa huyo Taya ndo aliotangulia huko Nairobi kwenda kusoma ramani. Ramani imeeleweka, akamwambia bibi yake na mama yake kwamba jamani, hii huko kwa Tanasha ndio kwenyewe. Ndio maana tumeona familia nzima wameenda kwa upendo na furaha. Viko vya kujifunza hapa, lakini wanaume na nyie kuweni na vifua. Ila wanawake na nyie kuweni makini. Kuna wanaume wanapenda familia zao, hawataki kusikia la mtu mwingine yoyote. Unaambiwa mmoja wapo ndio Diamond Platnumz. Mwambie lolote lile, lakini sio kuhusu familia yake. Hey, kumekucha, amkeni amkeni jamani.
Kama ambavyo tumetoka kumsikiliza Maimartha akaandika kuwa kumekucha, nitieni Zuchu na Tanasha Donna Oketch na ile familia yetu pendwa. Kumbe Tanasha ni fimbo ya kumchapia Zuchu na hamsemi kwamba kama anaringia huo wanamuziki, mbona Nasibu ana mwanamke mwanamuziki? Kwamba kama anaringia huo wanamuziki, mbona Nasibu ana mwanamke mwanamuziki? Anasema tumempigia Zuchu na Diamond Platnumz mambo kwa ushahidi. Maoni ya watu hapa ni mengi.
Huyu hapa anasema kwamba gogoro limekuwa zito sana, akanyosha mikono juu na kucheka sana. Huyu anasema Zuchu anavyoteseka, mimi binafsi na furahi. WCB alifuata kazi, akajiingiza kwenye mahusiano na bosi, akajiona yeye ndo mzuri kuliko waliotengana na Diamond, na wakati wote waliotengana naye yeye ndo hamna kitu. Anasema kama Karoga afunge anasema kama Karoga afunge ndoa, asipopendeka imekula kwake. Na pia anaolewaje sehemu mwanaume anapendana, kwamba anaolewaje sehemu mwanaume anapendana hivyo na familia yake. Anasema wewe utakuwa salama kama hawakuelewi, atalia sana. Kama friji kampuni ya bosi mbovu, atalia sana kama friji kampuni ya bosi mbovu. Huyu akaja akasema Belinda wewe ni mchawi kabisa. Kwa sababu kwamba shida mnapenda sana unafiki, ndio maana. Kwa sababu kwamba wewe ni mchawi na unawanga mchana. Why uko so invested na life la mtu asiye kuhusu? Anasema kweli kiakili uko sawa, achana na Zuchu kabisa. Huyu akaja akasema basi mama, basi usiseme ukweli. Kwanza kwamba kwa hiyo ungefatwa wewe na Diamond Platnumz kuwa anataka kuoe ungekataa? Au ndo Zuchu astahili kupenda? Na sheria gani inasema kuwa bosi asipendane na mfanyakazi wake? Au wao ndo wa kwanza? Huyu akaja akasema mpuuzi wewe. Anasema kazi tu, anasema kwamba kazi tu kwamba mpuuzi wewe, kazi tuzima uliandika ujinga na roho mbaya, tafuta bwana wa maana upunguze chuki za kijinga. Huyu hapa alikuwa lakini anaweza kwamba mpuuzi wewe, mtu mzima uliandika ujinga. Huyu anasema kwamba dia Belinda, uzuri haumbebi mwanamke kuwa bora. Uzuri si chochote. Uzushi wa mitandao usikufanye uvuke ubinadamu wako. Mai anatafuta ugali wake. Mangapi ya uongo anayasemaga sio ya kweli. Huyu anasema ila wabongo bwana, alikwambia kama anateseka. Kwa hiyo kama Diamond Platnumz kwamba kwa hiyo kama Diamond Platnumz ailengana na watu ndio asipate mpenzi. Asijua maana gani. Lakini hapa labda alitengana na watu ndo asipate mpenzi. Kwanza we ni muongo, huyo Diamond hajawahi kuoa. Anatenganaje na wanawake? Huyu akaja akasema kwamba achana naye huyo, anatafuta kura. Anasema Zuchu na Diamond Platnumz wanapendana sana, achana naye huyo, anatafuta kura. Zuchu na Diamond Platnumz wanapendana sana. Huyu akaja akasema kupendana kwa mke, kwamba kupendana kwa mke kwake mume kwake, kwamba kupendana kwa mke kwake mume kwake, Zuhura na mjane wana tofauti gani? So huyu hapa amempinga huyu aliyesema kuwa Zuhura na Diamond Platnumz wanapendana sana. Huyu akaja akasema kuwa wanapendana huyo vipi? Zuchu kwake, Diamond kwake. Kwani Zuchu na mjane wana tofauti gani? Huyu akaja akasema kuwa kwani hawakai pamoja kumbe? Jamani, hii ndoa gani tena? Kila mtu anaishi kwake. Huyu anasema ya mjane ipo kabrini, ya Zuchu ipo Madale na ni safi kuliko yako. Huyu akaja akasema kwamba acha ateseke tu, si alikuwa anakaa kwa Alia na akamuibia mondi wake, safi kabisa, wacha ateseke. Huyu anasema yani hana ubinadamu kabisa na haya pia hana. Anasema acha Mungu amchape fimbo ya nguvu. Huyu anasema kwamba mimi simuonei huruma hata kidogo. Huyu anasema hata mimi simuonei huruma, wacha ateseke tu, maana ni ujinga wake. Huyu anasema kwamba alisajiliwa akafanya kazi, yeye akataka ndoa, yamemkuta tu, ya kwamba yamkute tu tena mazito. Huyu anasema ila watu jamani, mna maneno, kwa sababu kwamba kabisa kaacha kazi kaanza mapenzi. Huyu anasema hii familia kila siku vita kama Irani na Israeli. Huyu akaja akasema chanzo cha yote haya ni Diamond mwenyewe ndo kashindwa kuweka msimamo juu ya mke wake na wazazi wake. Huyu anasema yani mwanaume akikosa msimamo huwa ni maumivu.
Huyu anasema wanawake tunajiponzaga wenyewe, huwezi kupata mtu ana kauchumi kake kazuri useme hutaki ndugu zake. Anasema sisi wa Afrika mtu akiwa ana uwezo kwa kweli anawabeba ndugu zake kadri anavyoweza. Sasa wanawake tulijua hilo. Ukitaka kuishi peke yako na bwana wako, kaolewe na maskini ambaye hawezi kununua hata mchicha. Anasema tofauti na hapo wanawake tujipange. Ukiolewa ujue ndugu wa mume ni wako maisha yako yote. Hautaki hutodumu na mume hata mwaka mmoja. Jamani, unatenganishaje mwanaume na ndugu zake? Anasema uliowakuta wako pamoja.